Hivi majuzi maeneo ya gatuzi la Mombasa, polisi wa trafiki ambaye anajulikana kama AFANDE Marwa alipoteza maisha katika njia tatanishi. Askari huyu alikuwa na purukushani na mmoja wa madereva wa magari ya kibinafsi pale ambapo alijaribu kuchukua funguo la gari kwa kutumia nguvu. Dereva wa gari hilo naye akagurumisha gari na kuondoka kwa kasi kumkwepa polisi huyu ambaye wakaaji wa Mombasa wanadai alikuwa katili zaidi. Hapo ndipo polisi huyu ambaye anajulikana kama Marwa alikumbwa na mauti baada ya kukanyagwa na gari. Hii hapa ni ushuhuda wa mmoja wa waendesha magari sehemu za Mombasa akisimulia kisa ambacho kilimkomoa zaidi.
My eulogy to AFANDE Marwa. Rest in peace. Mwenyezi Mungu aiweke roho yako mahali pema peponi. Lakini bana, kama mtu ana uzuri wake, isemekane uzuri wake. Kama mtu ana ubaya wake, pia ubaya wake isemekane. Mimi niliwaambia nitawakera tu. Maana kama wewe ni mbaya, hakuna kuheshimu kifo. Ukiwa mbaya utasema ukiwa hai, na pia ukifa utasema ubaya wako. Kama kuna uzuri pia uzuri utasema na ubaya pia usemwe. Bana, ukisikia mtu haswa ni ofisa wa polisi traffic, ukisikia madereva wanalia na wewe, si dereva mmoja, si wawili, si watatu, si wa gari ndogo, si wa tuktuk, si wa matatu, si wa bodaboda, si wa lori, si wa basi, wanalia na wewe, hautaniambia kwamba wewe ndo uko sawa, hawa madereva wote wako makosa. As a matter of fact, tuambiane tu ukweli. I'm a truck driver. I'm speaking from the point that I'm a driver, I'm not a police officer. Sisi kama madereva, sisi ni watafutaji. Dereva is not a drug peddler. Dereva is not a human trafficker. Dereva is not a murderer. Dereva sio ati kwamba ni mvunjaji wa sheria ambazo ni zile zinaitwa grievous offenses ama makosa inaitwa makosa ya jinai. La hasha. In fact, it's not a criminal offense. Ndio maana hata uchukuliwage fingerprint kama unapelekwa kotini. Kwa mfano, on out tire, corroded body, sijui belt hujafunga, sijui overlapping, over sijui nini. Bana, hayo ni makosa ambao yanakuwaga tu just penalized na fine ndogo ndogo ama maybe a short term service yenye utaserve kwa jela. Baba, iweje dereva amekuja bana, amekwambia bana, mazee mimi nimetoka safari, nimechoka. Bana, hii gari ni ya mwenyewe. Izuie tu hii gari, wacha mimi niondoke. Hapana, hiyo usinifundishe kazi yangu, sijui nini. Mtu mpaka anakuweka ndani. Umetoka safari, umechoka, hujaoga, mapresha, labda pesa hazieleweki, ndio hizi Kenya ni kugumu. Mtu amekuweka ndani. Tukate hii story fupi. Mimi nilipata leseni yangu 2009 November pale Changamwe Unique Driving School. 2010 nilikuwa conductor wa matatu. Na nilianza kuendesha matatu nikiwa na leseni yangu iko na mwaka moja na miezi 6. Utasema ni urongo, maana inafaa miaka 4. Mimi najua ujanja nilitumia, lakini kwa mwaka moja na nusu nilikuwa naendesha matatu. Almaarufu biskuti ya bati, Bamburi Mtambo Ferry. Wanaoijua wanaijua, ilikuwa matatu ya green. Bana, kwa muda wote ambao nimeendesha gari, kuanzia matatu, gari za tua, malori, trailer na kadhalika, gari zote nimepiga Kenya zaidi ya miaka 12 nimeendesha gari Kenya. Nimekaa seli kwa sababu ya traffic offenses mara mbili. Mara ya kwanza ni pale Makupa Police Station. In fact mara zote ni Makupa Police Station. Hiyo ilikuwa ni 2017. Kuna afande moja anaitwa Brownie, ni Mkikuyu, simjui jina na siogopi kusema. Akitaka nitafute, akitaka afikishiwe ujumbe afikishiwe. Yeye ndiye aliniweka ndani. Okay, hiyo siku makosa ilikuwa niko na tipa, niko na saruji na niko na nundu. Nimepigiwa simu na bosi nikamwambia bana, kuna gari ya mkeka inashuka imepatikana Miritini yaja hivi. Ng'ang'ania wapeleka hiyo saruji pale Changamwe China UI karibu na airport. Ng'ang'ania umevuka Changamwe angalau akija hivi ushamaliza umefikisha usije ukapatikana. Maana nilikuwa na excess kama tani 16. Hiyo gari ilikuwa ni mpya, nimeitoa showroom KCL 669Y. Number plate haina, imeandikwa ile karatasi imeprintiwa, ikalaminatiwa ndo nimeshikisha pale. Maana iko register kila kitu mpaka namba imetoka, lakini ile plate zenyewe hazijakuja. Bana, ni asubuhi kama saa 12 na robo hivi. Ndo nafika Makupa, Brown ndiye huyu. Mtu wa kwanza ni mimi mkono. Weka kando. Saje license, nikampea license. Mbona hii gari ina plate number sijui nini? Insurance iko sawa, inspection iko sawa, niko na mshipi, kila kitu ni, yani hiyo gari imetoka dukani haijamaliza wiki mbili, wallahi na nasema ukweli. Ah, sijui plate number sijui haijaweka. Nikamwambia bana, mazee, kuna kitu nawania, baki na leseni, wacha nikabwage mzigo alafu nije, ningoje tu hapa. Usinifundishe kazi, sijui leseni, sijui nini. Ah, kidogo kidogo mazee, mimi na boss ananiambia mazee, nikamwambia boss maza nimezuiliwa kwa sababu ya hii na hii na hii. Akaniambia hapana. Fanya hivi, mwachie leseni, wewe kimbia kwanza ukamwage tuepuke hiyo mambo ya nini, maana yake mwera unaweza mpambata tenga baadaye kuliko ushikwe na mkeka. Maana mkeka kushika kama kuanzia 70,000 laki kuendelea hizo penalties. Bana, Brown atasikia? Hawezi. Hiyo ni kesi ya baadaye, hiyo ni story ya nini.
Sasa story ya pili, mtu wa pili kunishika, afande wa pili kunishika kuniweka ndani ni huyu AFANDE MARWA marehemu. Bana, niko na lori double steering, ukipenda Mende Scania P380 113 ya bosi wangu Muhidini pale Majengo. Tuko na Bobo, tumetoka Kokoto jaribuni, kwa no Kokotoni pale Mazera. Nimekuja na gari, ilikuwa si tairi, unajua lori ukosagi on out tire. Na tairi yenye askari anakuambia kwamba ni worn out, ni bado gari ambayo tairi bado iko sawa. Maana safety standards zina recommend kwamba a tire to be worn out must be at least having a 3 mm thread. Ile tairi ikiwekwa caliper iko na 3 mm. Yaani zile bano zisiishe mpaka itoe ulimi ama itoe waya ama zile thread. Iwe imebaki angalau 3 mm gap. Bana, ukiangalia tairi yenye ambayo imeisha, unaona kabisa bana, ni vile ukipelekwa kotini ni 10,000 faini, ni kesi, wamaliza mambo kikwetu mara 100 200 jero mnamaliza. Bana, Marwa wangu atanisikiza. Bana, nimechoka. Trip yenyewe napewa jero. Ilikuwa ni squad inapewa jero. Bana, nimepigwa na jua, vumbi, nini, kero, hakueleweki. Kazi ndio hizo hakuna, wapiga wiki mara labda mlima squad mbili, squad tatu. Hapo nafikiri kwa 2019 hapo bado hakuja, yani kuna mishemishe kujafunguka fresh. Bana mazee, makosa si ya dereva. A traffic offense ambayo inahusu gari kama tairi kuisha, corroded body, ma insurance, manini. Bana, kaa ukijua huu dereva si mwenye gari. Hiyo gari izuie, subiri mwenye gari aje ashughulike. Maana kuna madereva, kuna mabosi ambao pia ni makafiri. Utawekwa ndani, atakuja atatoa gari yake ataenda. Wewe kama dereva atakuacha ndani. Utapelekwa kotini ama baadaye atakuja kusaidia maybe baada ya siku kadhaa kama ana imani. Kama hana ndio hivyo ushaoza. Umeenda jela. Sasa bana, maaskari bana, mandugu zetu nyinyi. Nyinyi ni mababa za watu, mabwana za watu, mandugu za watu. Bana, kuna vitu vingine ambazo they are beyond reasoning. Hata kama sheria ina dictate na sheria inasema, vitu zingine ni very logic. Makosa ambayo ni ya dereva, overspeeding, kutofunga mshipi, overtaking ambayo haifai, overlapping, sijui ameruka mshipi, sijui mataa maybe, yani traffic offense ambayo inahusu dereva. Ukitaka kumweka seli ile muweke, maana ile makosa yake personal inaeleweka. Lakini bana, kwa makosa ambayo mazee ni ya gari, mwenye gari, mimi sinunui tairi, mimi silipi insurance, mimi corroded body, mimi napeleka gari workshop ikatengeze rangi, ikapigwa rangi na kadhalika. Mbona usimuelewe bana, kazuia ile gari ukaipeleka pale Makupa polisi, umeweka kando, gari limezima, umechukua funguo. Ina haja gani mpaka dereva umweke ndani? Na si ati kwamba mmeongea naye vibaya, haja kutukana, haja kudhalilisha. Bana, ukisikia unasemwa vibaya brother, madam, uwe ni askari, walai usifurahie wakati madereva wanalia na wewe. Mimi nitakwambia tu, ukitaka unichukie, ukitaka unipende, mimi najua ujumbe utafika kwa maaskari wengi, lakini usipende wakati kila mtu analia na wewe. Na hata nyinyi maaskari mnajua kwamba kuna maaskari wanoko wenzenu, si ati hamjui, mwajua. Labda mmejaribu kuwaambia lakini hawasikii. Maana kuna wale ambao wana viburi, kama wanajua na sijui na wanajua na ma-OCPD, wanajua na sijui na ma PPO, sijui wanajua na manani. Yaani nakwambia usinifundisha kazi. Mimi ndio kusema. Mimi ndio kusema. Baba utasema ndio, lakini sikufichi. Itakuwa ni makosa sana, itakuwa ni uchungu sana iwapo familia yako itakupoteza kwa njia kama ile ambayo tulimpoteza Marwa. It's really disgusting, inauma, and it should not get to that point. Bana officer, fanya kazi yako diligently, tumia akili. Kuna sheria na pia kuna sheria ambayo inaitwa unlawful order. Kuna order ambayo umepewa na mkubwa wako ama na bosi wako ama na sheria, lakini pia ziangalie bana utu. Utu mbele ya hizi masheria zingine za kijingajinga. Maana mimi gari yangu kishaizuia ubaki nalo, mimi niachilie nini nikatafutie watoto na njia nyingine, umenikosea wapi? Anyway, ni kugumu na ni kubaya, lakini tumempoteza huyo. Isije ikawa kuna mwingine tutampoteza kwa sababu ya njia kama hii, njia za tamaa. Wewe unasimamisha gari vipi? Unaingia ndani ya gari kwa kulazimisha. Kwanza hakuna sheria ambayo inaruhusu askari kuingia kwa gari atumpelekee station. A vehicle that is road unworthy should be towed. Hiyo ni sheria. It should be towed. Inavutwa na breakdown. Ndio ni gharama kwa mwenye gari, lakini ndio sheria. Wewe unalazimishaje kuingia kwa gari ya mtu? Kwa mfano ni mtu mlanguzi akupige maperfume kwa mfano ile ya kupoteza fahamu. Akupeleke Kaloleni milimani akakufanyizie, itakuwaje? Bana tamaa mbele mauti nyuma. Somo kwa maaskari. Mimi ni ustadhi wa masomo. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Niliyemkera aniwie radhi. Mimi nilisema kusema lazima niseme.